Kisha treatment nyingine ambao pia iko available, ambao ni vizuri kuimention at this juncture, kuwa kuna njia nyingine ya kutoboa kwenye figo yenyewe directly bila ya kuenda through the urinary tract, ambao tunaita PCNL, percutaneous nephrolithotomy. Yani tuenda straight away to the kidney. Ambapo hiyo pia, yani kwa mfano especially kama lenyewe katika ile kidney ni kubwa sana, haliwezi Na utachukua time nyingi sana kuvunja na hiyo njia ya ile normal route, basi tunatumia njia kama hiyo kuweza kulivunja lile jiwe na kuweza kulitoa lote.
Haliwezi kupita. Kulitoa.
So those are some of the cases ambazo tunafanya. Na nyingine pia huwa, lakini hapa in our setup we don't have here in Mombasa, ni kuna nyingine tunaita kama shockwave lithotripter. Ni kama unawekwa kwenye bathtub la maji, kisha alafu kuna machine, special machine ambayo inatumia ultrasound waves ambayo inakuwa targeted ile stone, kisha alafu yani ina zile zikiwa transmitted zile zinavunjika ile stone, kisha alafu inatoka. Hii tunaita shockwave lithotripsy. Lakini hiyo sasa kidogo saa ingine ina failure rate, si 100 per 100%. Sasa I would still ile hiyo ureteroscopy na hiyo PCNL nimesema ndio njia pekee ambayo unaweza kusema una uhakika lile jiwe itakuwa umemalizana nalo.
Nalo.
Na kwa kusema kweli open, kwa sababu ya advancing technology, tuweza kusema manake ile upasuaji kama wa zamani ilikuwa watu wanapona, hatukatai, lakini yale athari zake ni nyingi sana.
Nyingi.
Manake kwa mfano una bleed sana na unapata complications nyingi, ushanifahamu?
Sana.
So ambapo sasa hizo ambazo tunaweza kusema sasa hivi ni kama siku hizi, yani alhamdulillah tushukuru kwamba tume overcome sasa all those problems.